Kabla sijakutana na RCA nilikuwa ni mtu ambao naishi na kufanya kazi mitaani. Changamoto zilikuwa ni nyingi sana, hususan changamoto zilikuwa upande wa vijana wa kiume. Unakuta kijana anakushawishi na engage naye kwenye mapenzi, lakini hakuhudumii ipasavyo. Siku nilikuwa natoka ghetto naingia mtaani kwenda kutafuta kazi, ndipo nilikutana na madam mmoja alikuwa anaitwa Madam Lecho na Teacher Simon. Wakanielewesha juu ya shirika lao linalofanya kazi. Wakanielekeza sehemu ya kukutana, nikaenda nikakutana nao. Nilipokutana nao, kumbe walikuwa wameshaanzisha tayari kikundi. Ya na mimi wakaniunga kwenye kile kikundi, wakawa wanatupa semina mbalimbali za kuhusu maisha ya mtaani na maisha mengine. Tukapelekwa saluni mafunzo miezi 6. Tukadumu ndani ya miezi 6, huku walikuwa wakitupatia pesa ya nauli na pesa ya chakula. Ndani ya miezi 6 ilivyoisha, wakaja wakatuemelea vitu vya saluni vyote. Mpaka sasa hivi ndo niko hapa saluni, nafanya kazi saluni, nina uwezo wa kulipa kodi, nina uwezo wa kumsomesha mwanangu, mpaka sasa mwanangu yuko shule, ninamsomesha mimi mwenyewe kwa kupitia kazi yangu hii ya saluni. Siku za usoni ninatarajia ni kuwa designer mmoja mzuri sana wa mitindo ya nywele, makeup na fashion. Nashauri wasikate tamaa, na wakipata shirika la kuwasaidia wasifikiri kwamba ni mambo ya utani. Ni kweli, wasikate tamaa kabisa kwamba leo wako mtaani, ipo siku watakuja kuwa kama mimi nilipo.